Cha timu ya KENGOLD. Ratiba inaonyesha tarehe 18 mna mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba. Mambo yapoje? Mnaendeleaje na maandalizi yenu?
Ni kweli tuna mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba tarehe 18, lakini mpaka sasa bado hatujaanza mazoezi.
Mpaka sasa bado hamjaanza mazoezi?
Ndio.
Kwa nini?
Nafikiri jambo la uongozi, nafikiri cheki ya viongozi. Tulikuwa tuanze mazoezi tarehe 10, lakini nafikiri viongozi wamesema tusubiri kidogo mpaka watakapotupa taarifa.
Wewe upo wapi?
Mimi niko Dar es Salaam nyumbani kwangu.
Wachezaji wako wapi?
Kila mtu yuko nyumbani kwake nafikiri.
Mechi inafanyika Mbeya au Tabora?
Kwa mtazamo inasemekana mechi itakuwa Tabora.
Tabora.
Sasa sijajua kama wamepanga timu iende Tabora moja kwa moja, hapo sijajua, lakini kwa kusema kweli wachezaji wako nyumbani na sijui changamoto ni nini.
Leo tunavyozungumza tarehe 12 haijulikani kila mchezaji yuko wapi.
Of course ndio iko hivyo.
Hii inawezekanaje kama makocha pengine mnahoji uongozi
Ndio maana nikasema rudi kwa uongozi ujue zaidi, tutafute CEO cheki naye, kwa sababu mimi naamini walisema tarehe 10 tuanze training, lakini mpaka sasa hilo jambo bado halijafanyika.
Sawa.
Kwa hivyo naamini ukiuliza viongozi watakuwa jambo zuri la kuweza kusaidia kutoka hapo.
au ndo mmeshakata tamaa tena kwa sababu timu imeshuka?
Timu imeshuka, lakini kuna mipango mingine ya ziada kutoka hapo kwenda mbele. Sasa siamini kwamba timu kama ikishuka ndio kwamba ligi nyingine haziwezi kuchezwa. Sasa wao kama timu ndio wanatakiwa tuite sisi kufanya mazoezi. Sasa kama tujaitwa unaendelea kufanya mazoezi.
Du, hii kali sana Omari Kapilima.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Poleni sana.
Asante sana, nashukuru.
Haya, asubuhi njema bwana.
Okay. Asante sana.
Haya, ni huyo ni Omari Kapilima, kocha msaidizi wa KENGOLD. Hali ni mbaya KENGOLD.
Ken Gold. Yani hao Gold.
Hali ni mbaya.
KENGOLD mche wa mnazi wameupanda na chumvi.
Mti wa mnazi?
Wameupanda na chumvi mche. Si utotea wapi?
Na wakati haya yanatokea hayo kwenye kikosi cha KENGOLD, afisa habari wao naye amepigwa mbaroni kwa maana ya kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu afisa habari na mawasiliano ya klabu ya KENGOLD Joseph Mkoko miaka 34 kulipa faini ya shilingi milioni 1 au kwenda jela miaka 2 baada ya kupatikana na hatia ya kuomba na kupokea rushwa.
Mkoko. Aitwa nani huyo? Mkoko. Ndio hayo tumesema mche wa mnazi wameupanda na chumvi.
Hii imekaje mbwa?
Hii hatari.
Hii hatari doa kama si dosari kwenye mpira wetu kiujumla
Tayari.
Hii inamhusu bwana Ken eh?
na nafasi, yes,
Kwanza tuulizane, alikuwa na mshahara huyo?
Nani?
Okay, mtu mpaka nafikia hatua hiyo akati mshahara hakuna.
Mkoko.
Mpaka unatamani upewe hongo ya nani?
Mpwa, inasemekana wachezaji wa KENGOLD hawajalipwa miezi 3.
Oh.
Naambiwa wanaekaeka. Yes, last time yeah, wanasema
Siku 90 sidiko hiyo.
Sidiko.
Aprili walipewa mshahara nusu.
Aprili.
Yes, alafu ikaja Mei,
Na hii tuko Juni
pango bado haujaingia na hapa tunapoendelea ni eka eka tu.
Leo tukihesabu ni siku 6 kuelekea kwenye hiyo mechi ya tarehe 18 ya ligi kuu.
ya ligi kuu.
Kila mtu hajulikani alipo.
Kocha yuko nyumbani kwake Dar na hata hajui kama mechi itakuwa Tabora.
Wache mechi ni Tabora, anasema inasemeka, amesema ni
Unaona kazi.
Tabora kwa sababu hizi mechi za mwisho kama kumbukumbu yangu iko vizuri zinachezwa kwa pamoja.
Tabora. Zinacheza pamoja.
Sasa Mbeya uwanja unaweza ukawa unatumika kwa mechi nyingine.
Lakini kila mtu yuko kivyake.
Yuko kivyake.
Wenye madagaa sasa hizi wanaendelea kula madagaa.
Watu wanaendelea kwa
Kupambana, yes.
Madagaa gege.
Na pia inaaminika kwamba intention ya timu kwa saizi ni kuita wachezaji tena, kuita kwa kuwabembeleza baadhi ya wachezaji ili wakaungane na wachezaji at least wale watano wa timu ya vijana kuipambania timu katika hii dakika za mwisho.
Hizi mechi mbili za mwisho.
wale vijana ambao wako kwenye usajili, sio?
Yes, wale ambao wako kwenye usajili.
Tafsiri yake ni nini hasa kwenye ligi, timu ya ligi kuu inakuwa na situation kama hii?
Hii tunasema lack of professionalism, kukosekana kwa uweledi kwenye management. Ndio hii unapozungumza game ya Simba, ni crucial game. Mi bahati nzuri nimezicheza game hizo muda mwingi nikiwa na timu mbalimbali against Yanga, against Simba, zinahitaji maandalizi makubwa na commitment ya kubwa. Ndio pale unaposikia timu tunaondoka kwenye kambi ya kawaida kutoka Uyole chuo fulani, labda unatoka sasa unakwenda katika mazingira mazuri ya kuandaa mchezo wako mkubwa dhidi ya hizo timu. Lakini leo unapoambiwa kuna siku 6 kama si 5, manake kama ni Tabora ina maana kuna safari tena kutoka Mbeya kuelekea Tabora.
Okay.
Sasa kama kuna siku 5 mpaka 6 hakuna maandalizi yoyote ya ndani. Yes, unaweza kuona kwamba kuna ile inayozungumza lack of professionalism.
Na sio hiyo tu. Hapa ndio ya maeneo tunasema kuoneana aibu katika mifumo ya kuendesha mpira wetu.
Naam.
Unakuwaje na timu ambayo haiwezi kujimudu kumaliza mzunguko wa ligi hata kulipa posho wachezaji? Alafu tunazungumzia professionalism kwamba tuko kwenye ligi ambayo ni ya kulipwa.
Ndio tunasema nduko nusu wa macha, nusu professionalism.
Hivi Zuberi, kuna viwango tunatakiwa tuviweke ambavyo ligi na timu inayopanda iwe na vigezo fulani ambavyo inaweza kuhimili vishindo kama hivi vinavyokuja kutokea hapa.
Bila shaka. Bila shaka. Ndio maana mara nyingi tunaposema tunataka tuone hizi timu zinakuwa private business ownership ni pamoja na kumudu gharama za uendeshaji kama hizi. Hapa KenGold ni ukata tu unaoangusha. Tunaona sasa hivi
Ukata na udhamini na ambao
ukata na udhamini unaoangusha.
Kuna haki ya matangazo.
Sasa haki za matangazo, hivi vilabu vipo kibiashara?
ambao
Au Kenny amechungulia kwa sababu anaona timu imeshashuka, anaona bora azihifadhi kabisa.
Kwani kushuka kwa timu ndio imekufa? Si itashuka chini championship.
kwani kwenye upande nadhani wa TV rights, zile fedha ni za kuendeshea gharama za mwezi.
Haitoshi, haitoshi.
Zilikuwa zimeainishwa kwamba nafikiri ni milioni 40 kwa kila mwezi.
Timu ina madeni, imepeleka invoice TFF.
Na hiyo.
Hii hatari.
Lakini hatutendei haki.
Sawa, kuelekea hiyo mechi hiyo sasa tafsiri yake ni nini? Kama leo bado siku 6
Kama wamekubali matokeo, hiyo ni kitu cha kwanza, lakini pili, naona wanaenda kuingia kwenye ugogoro mkubwa wa kubembeleza wachezaji kuweza kucheza, kwa sababu mioyo yao imerudi nyuma, hawapati kile ambacho walikitarajia na timu inakwenda katika mazingira kama haya. Mwisho wa siku unatakiwa ucheze na Simba, unamwangukia mchezaji, bwana hebu nisaidie angalau mechi ya leo. Yaani mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye timu acheze kama ndondo, kwa sababu naye atakuja na condition zake kwamba nitimizie hivi na hivi ili niweze kucheza.
kucheza.
Ndio maana bado nasisitiza kwamba tumekosa uweledi kwenye uendeshaji wa timu.
Kwa hiyo tunakubaliana mechi ya Simba na KenGold, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Na sio mbuzi, tumesema mche wa mnazi umepandwa na chumvi.
Acha bwana.
Unakufia hapo hapo kwenye shina.